Gilly Bonny Online TV.
Peoples! Peoples! No hate! No hate! Sasa! Sasa! Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Taifa na waheshimiwa viongozi wakuu, waheshimiwa wadhamini wetu wa chama, waheshimiwa viongozi wote tuliokutana hapa, mabibi na mabwana, kabla sijaenda mbali sana, naomba nianze kwa kukiri kwamba nimepata fadhaa kubwa juu ya namna ya kuwaita ninyi wote mliokusanyika katika ukumbi huu kama Baraza Kuu la Taifa la chama chetu. Katiba yetu ya chama inawaiteni wote wajumbe wa Baraza Kuu la Taifa. Hata hivyo, tangu msimu huu wa uchaguzi mkuu katika nchi yetu uanze, jina wajumbe limechukua maana mpya na ya kutisha kidogo. Hii ni baada ya wajumbe wa vikao vya kura za maoni za Chama cha Mapinduzi kuwapiga spana wale wajasiriamali wa kisiasa waliosaliti harakati za ukombozi ambazo zimeongozwa na chama chetu na kuunga mkono juhudi. Hali ilikuwa mbaya kwa wajasiriamali hao wa kisiasa kiasi kwamba mmoja wao alisikika akisema, wajumbe sio watu. Kwa sababu ya maana hii mpya ya neno wajumbe, naomba
Order, order please.
kwa sababu ya maana hii mpya ya neno wajumbe,
Waheshimiwa wajumbe, mnakula muda wa mgombea.
naomba mniwie radhi na mniruhusu nisitumie jina wajumbe. Badala yake naomba niwaite ninyi wote viongozi, ili niweze kujinusuru kutoka kwenye masahibu ya kupigwa spana na wajumbe kama yaliyowakuta wale waliokimbilia CCM. Waheshimiwa viongozi, nilipotangaza nia yangu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano kwa niaba ya chama chetu mnamo tarehe 8 Juni ya mwaka huu, nilieleza kwa kirefu kidogo ajenda mahususi za uchaguzi mkuu huu na kwa nini ninaamini kwamba ninafaa kupewa dhamana hiyo na chama chetu. Watiania wengine pia walishatoa maelezo yao kuhusu jambo hili. Leo mbele yenu viongozi wa Baraza Kuu la Taifa, ninaomba nisirudie yale niliyoyasema tarehe 8 Juni. Masuala hayo yote na mengine mengi yamefafanuliwa kwa kirefu katika ilani yetu ya uchaguzi mkuu ambayo tutaipitisha leo. Na ilani hiyo na ahadi zake zote ndiyo itakayokuwa ajenda mahususi ya kwangu endapo mtanipa ridhaa nitakayoiomba leo. Naomba mniruhusu ndugu viongozi nielezee aina ya uchaguzi mkuu tutakao kuwa nao mwaka huu na aina ya mgombea urais wa Chadema anayehitajika kukabiliana na mazingira halisi ya uchaguzi mkuu huo ili kukiletea chama chetu ushindi. Waheshimiwa viongozi, uchaguzi mkuu huu utakuwa mgumu kuliko uchaguzi mkuu mwingine wowote katika historia ya mfumo wa vyama vingi vya siasa katika nchi yetu. Miaka 5 ya utawala wa Rais Magufuli ni ushahidi tosha wa jambo hili. Hatujawahi kuwa na uchaguzi huru, wa haki wala wa kuaminika katika historia yetu yote ya chaguzi za mfumo wa vyama vingi. Haya yote yanajulikana na kila mtu na yamejulikana hivyo kwa miaka mingi. Hata marehemu Rais Mkapa ambaye amezikwa juzi tu amekiri hivyo katika kitabu chake cha kumbukumbu ya maisha yake Kilichochapishwa mwaka jana. Sasa zaidi ya magumu haya yote yanayojulikana, uchaguzi mkuu wa mwaka huu unafanyika chini ya Tanzania ya Magufuli. Rais Magufuli, na kwa ushahidi wa uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji wa mwaka jana, CCM haiko tayari tena kufanya uchaguzi wowote wenye ushindani wa vyama vya upinzani na hasa Chadema. Kwa hiyo, waheshimiwa viongozi, katika uchaguzi mkuu huu tutegemee na tujiandae kukabiliana na matumizi makubwa ya nguvu za dola dhidi ya wagombea, wanachama na wafuasi wa vyama vya upinzani hasa wa Chadema. Tutegemee na tujiandae kukabiliana na wagombea wetu wa udiwani, ubunge na uraisi kuenguliwa kwa vihoja na vijisababu visivyokuwepo na visivyokuwa halali kwa mujibu wa katiba na sheria zetu za uchaguzi. Tutegemee na tujiandae kukabiliana na vitendo vya kuwanyima au kuwanyang'anya wagombea wetu wa ubunge na udiwani fomu zao za uteuzi, au wasimamizi wa uchaguzi wa ngazi za majimbo na kata kukimbia ofisi zao ili wasipokee fomu za uteuzi za wagombea wa Chadema. Tutegemee na tujiandae kukabiliana na mikutano yetu kuvurugwa. Tayari hili limekwisha anza, kwani hapa ninapozungumza katibu mkuu wetu wa Bavicha na mshiriki wa kura za maoni katika jimbo la Singida Magharibi, Kamanda Nusrat Hanje na wenzake 7 wako mahabusu katika gereza kuu la Isanga mkoani Dodoma baada ya kunyimwa dhamana na mahakama ya hakimu mkazi wa mkoa wa Singida.
Dakika 2 mheshimiwa.
Aidha, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.